Yo, what's up my good people, DAPPAMAN here. So leo niko na Dozi. Huyu ndio mdozi wangu wa Nuria Bookstore. Na as you know tuko na event ya kutembelea hao watu wetu wa nyumbani tarehe 10. Sasa mdozi before awaambie chenye atatoa ama atasupport nacho kama yeye mwenye Nuria Bookstore. Tuko na huyu guest anaitwa Oyunga Pala. Si ni Mkenya?
Ah, Mkenya halisi.
Lakini saa yako wapi?
No, ako majuu lakini anakaa Kenya. But no, he lives in Norway. Familia yake wanaishi huku, but yeye is a Kenyan. He used to write for Nation. So he has written a nice book inaitwa Strength and Sorrow. Very nice book. Retailing at 1290. Tomorrow hapa saa 8 mpaka saa till 5 p.m. atakuwa hapa meet and greet, atakutana na readers, atakutana na wateja na atasign vitabu. So this is his book, a very nice book ambayo ni around 200 240 pages. This is a quick read. Siku mbili siku tatu umemaliza. So this is a nice book, kama ukuje usome, kama ukuje ukutane naye na mchukue photo pamoja na get a signed copy because you rarely get kupata vitabu ambaye ziko signed. And watu wa Budalangi, mimi nitajaribu kusponsor box moja ya sanitary pads ambayo iko na 48 packets.
Hatupeleki pads.
Huyu jamaa ajipange sasa.
So guys, Oh, sawa, mdozi amewapanga nayo, but don't forget tomorrow tuko na huyu guest Oyunga Pala.
Hiyo ni wa mama. Yes.
Guys, come meet and greet, make naye some good memories, take pictures, videos so that bwana Msa ametoka majuu. So unapiga hata na mtu wa majuu picha bwana.
Kabisa, kabisa.
Omera karaitimo rega naye. Kesho tunakutana hapa kuanzia sasa. We kuja saa 6 akupata hapa hivi.
Yes.
We kuja tu mapema akupata hapa. Mapema ndio best. Behind the camera tuko na Chifule. Anaitwa Chifule.
Yeah. Behind the scenes.
Behind the scene. Ambia watu, we pia shika hii kitabu.
If you have lost someone or you are under grief, this is a book to read, Strength and Sorrow. So ameifanya in a way that he makes the stories African, how we deal with death after death. Very good book. Kesho kuja patana na author. Asante sana.
Wa, sawa.